Ni siku ya Ijumaa ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza na kuamka, yani ukiwa tu umebarikiwa kwa asubuhi ya leo. Sijui umeweza na kuamka pia ukiwa unahisi namna gani. Wengine tunaweza kuwa tunafurahia tu, maana tumeweza na kuamka tu tukiwa na amani, tukiwa yani mili yetu haituumi, tukiwa tu tuko wazima. Na maybe kuna wengine ambao wameweza na kuamka wakiwa wanaumwa na mili yao, wakiwa wameweza na kukosa amani, wakiwa wanajiuliza maswali mengi, wengine wakiwa wanalia maana wameweza na kuachwa na wapendwa wao, wengine wakiwa wanapitia mambo ambayo ni mazito kweli. Lakini hakuna jambo ambalo ni nzito mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani mtazamaji wangu, ninafurahia tu kukujulisha kwamba hayo yote ambayo unayapitia kwa sasa, hayo yote magumu ambayo umeweza na kukumbana nayo, hayo machozi ambayo unalia kwa sasa, hayo maswali mengi ambayo unajiuliza kwa sasa, yaani unajiuliza mbona mimi? Mbona nimekaa sana? Fulani wa fulani tulikuwa tunasoma naye ameweza na kupata kazi. Fulani wa fulani si tuliweza tu, tulikuwa tunalelewa tu pamoja katika hiki kijiji, na ni huyu ameweza na kufaulu. Wakati wako upo bado, kuna kesho. Na huwa ninakwambia kwamba kesho yako ni kubwa hata kuliko siku ya leo, kuliko hiyo jana, kuliko juzi. Endelea tu na kumtumainia Mwenyezi Mungu na utakie wengine mema. Ukiona wameweza na kubarikiwa, washerehekee tu, maana kuna wakati na siku yako itaweza na kufika. Haja zetu tuendelee na kuzipeana tu mbele za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ataweza na kutendea. Umelia, umelia, umefika mwisho. Na maombi yangu ni kwamba usilie tena. Maombi yangu ni kwamba uwe sasa unalia tu machozi ya furaha. Uwe unalia wakati ambapo unamshukuru Mwenyezi Mungu, unajiuliza ni mimi kweli? Maana ninaona Mwenyezi Mungu akikutendea. Zidi tu na kumtumainia, zidi tu na kumuomba kila wakati, na ataweza na kukutendea. Ni asubuhi ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kufika hapa tayari kabisa ili kuweza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu ambalo ameweza na kumwandaa nalo ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu sana katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Karibu tulipate neno la Mungu, mtazamaji wangu, neno ambalo tutalipata kitabu hicho cha Wafilipi sura ya 4. Tutasoma mstari wa 6 tufike ule wa 7. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Baba Mungu wetu, Baba uliye muumba wetu na muhifadhi wetu, tuna wingi wa kukuinua, kukutukuza kwa maana unastahili. Tunakusifu kwa maana wema wako hauwezi ukalinganishwa na mwanadamu duniani. Hivyo Mungu unabaki kuwa peke yako. Tunakushukuru ni kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu umetupa ni kwa ajili ya neno lako. Nena nasi, ninaomba unitumie kama chombo tu, ni kwa ajili ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Tubariki sisi sote na tufikie kwa njia yako ya kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mtazamaji wangu, neno la leo ambalo linakututia nguvu ni acha Mungu anguze hisia zako. Acha Mungu anguze hisia zako. Na Mungu akisiguza atakuponya hisia zako.
Mungu akikuguza atakutia nguvu na atakuzidishia neema ya kujisikia uko sawa. Mahali ambapo tumesoma, Biblia inaongea juu ya kutojisumbua ni kwa ajili ya neno lolote. Wakati mtu ana usumbufu wa akili, wakati mtu ana usumbufu wa moyo, jambo ambalo linafanyika ni kudidimia katika hisia zake. Na wakati hisia zimedidimia, wakati huo tunaona ya kwamba mtu huinama ama mtu hujisikia ya kwamba hawezi, mtu hujisikia ya kwamba sifai, mtu hujisikia ya kwamba siheshimiwi, na mambo mengi ambayo tunajisikia ambayo si ya kutujenga bali ni ya kubomoa maisha yetu. Na tunaona ya kwamba hapa wakati Biblia imesema tusijisumbukie kwa neno lolote, Biblia inataka kutuhimiza nini? Biblia inataka kutuhimiza ya kwamba sisi tunapaswa kuzinena haja zetu kwa Mungu ili tuweze kusikia ile relief ama ile kufarijika kwa mioyo yetu na kutiwa nguvu. Na tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe hajatuahidi ya kwamba tukiwa duniani hatutapatana na mambo magumu tukiokoka. Na tunaona ya kwamba kupitia Yesu Kristo pia sisi ni zaidi ya washindi. Maana unaona pia Paulo anaongea hilo jambo. Anaongea vile ambavyo walipitia mambo magumu. Kitabu hicho cha Wakorintho wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 11. Unaona vile Paulo anaongea jinsi walivyopitia mambo magumu. Na ningependa ulinganishe maisha ya Paulo vile alivyojitolea ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, na mambo ambayo aliyafanya ni kwa ajili ya Kristo. Na tunaona ya kwamba hata hivyo aliweza kuyapitia mambo magumu, kwa maana kila wakati Mungu anatuachilia ili aweze kutukuka ndani yetu. Hivi tunaona ya kwamba unapoanza kujisumbukia ni kwa ajili ya mambo ambayo unayapitia, hivyo moyo wako ukididimia, ukishuka ndani ya moyo wako, hisia zako zikishuka, tunakuwa wadhaifu. Ndiposa Biblia inataka kututia nguvu. Na mimi ningependa mtazamaji wangu ujitie nguvu asubuhi ya leo, kwa njia ya kujua ya kwamba sistahili kujisumbukia kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Hisia zetu zinapoanza kuwa zinatushinda nguvu, tunaishiwa nguvu ndani yetu, Biblia imetupa suluhisho. Mtazamaji wangu, suluhisho kubwa hapa ni kuachia Mungu aweze kuona, aweze kutunguza hisia na hali ambayo ninajisikia kwamba siwezi. Kwa hivyo hakuna haja ya kusikia ya kwamba ni kama uko peke yako duniani. Wewe kama mtu ambaye unamjua Mungu, ni vizuri umwendee Mungu, muongeleshe. Na tunaona ya kwamba tuna ahadi ya kwamba Yesu mwenyewe atatusaidia kwa kusali na kuomba, tutapata msaada. Maana Biblia imesema tukifanya hayo pamoja na kushukuru, amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yetu na hata nia zetu katika Kristo Yesu. Hivyo tuna ahadi kubwa ya kwamba tunapochukua mambo ambayo yanatukera, mambo ambayo yanafanya hisia zetu kudidimia, kujisikia ya kwamba siwezi tena, ni vizuri tujue ya kwamba tukisichukua, tukipelekea Mungu, amani yake itatawala mioyo yetu. Hivyo tunaona ya kwamba hata Yesu mwenyewe atatembea nasi, atatembea nasi, atajaza pengo ambalo tunajisikia, mwanya ambao tunausikia wa kujisikia ya kwamba mimi sasa sihitaji tena, sina haja tena. Mtazamaji wangu, ni vizuri sana kujitia nguvu ndani ya Mungu, maana atanguza hisia zako. Hisia ambazo unajisikia saa hii, ni vizuri usipatie Mungu.
Hisia za kujisikia siwezi, pelekea Mungu, naye atakuwezesha. Hisia ambazo ni za kuona mimi si wa maana tena, pelekea Mungu. Maana siku hizi na mambo ambayo tunayapitia yameumiza mioyo yetu. Wengine mioyo yetu inafunja damu. Lakini hiyo hali yote Mungu anataka tumpelekee. Usijisumbukie kwa jambo lolote, pelekea Mungu. Ni nini ambacho kimekusukuma siku ya leo? Na unajisikia ya kwamba wengine wamefika mahali wanakata tamaa, hata wanasema kwa vinywa vyao, sioni haja ya kuishi ulimwenguni. Kuna haja ya kuishi, maana uhai wako ni wa dhamana sana. Hizo hisia peleka kwa Mungu. Wacha kumpatia shetani nafasi aweze kukundanganya ya kwamba wewe si wa maana. Ni kwa sababu ya mambo ambayo yanatokea, mambo ambayo yanakuja kwako. Ala, hapana. Chukua hii nafasi, umpatie Mungu nafasi. Mwambie Mungu, nisaidie. Hisia ambayo ninajisikia sasa, maana hisia ni jambo ambalo wewe mwenyewe ukitaka utajitibu tu kwa njia ya kukubali mimi ni wa dhamana. Acha kujisikia kwamba wewe si wa dhamana. Tumeona wengi na ulimwengu ambao tunauishi umeanza kushangaza. Tumekata tamaa wapendwa. Tunaye Mungu ambaye ako tayari kunguza hisia zetu. Na akigunguza hisia zako, atakupa ujasiri mara tena, atakupa tumaini mara tena, atakurejeshea furaha yako. Mambo ambayo yamekufanya usifurahi, Mungu mwenyewe atakusaidia uweze kufurahi. Hivyo basi, usijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba, mwendee Mungu. Amani yake ambayo inapita ujuzi wote wa mwanadamu, inapita akili zote za mwanadamu. Amani ya Mungu ambayo inapita hata mali tulio nayo na kila kitu ambacho na watu ambao tunawaenzi, amani ya Mungu inawapita. Ukienda kwa Mungu tu atakupa hiyo amani, na utajisikia vizuri na utajipenda, utajifurahia. Kwa hivyo sijui nini ambayo inakusumbua. Check on God. Enda kwa Mungu, mwambie, naye atakusaidia. Jipe nafasi ya kuenda mbele ya Mungu na atakuona siku ya leo. Atakusaidia huo mzigo ulio nao, atakusaidia. Hisia ambazo uko nazo kwa maana unapitia magonjwa, mpatie Mungu. Akitibu hizo hisia, hata mwili wako utapona. Maana ninajua ukimpea tu hisia zako, atatenda jambo, lazima atakunguza. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Anguze hisia ulizo nazo, anguze hisia zangu, anguze hisia zetu, ili tuweze kupata amani ambayo yeye mwenyewe ni yeye anapatiana. Hakuna mtu mwingine ulimwenguni anaweza tupatie hiyo amani. Mungu akubariki sana. Tembea naye, mwalike utembee na yeye, na atasindi kunguza hisia zako. Wacha tuombe. E Mwenyezi Mungu, Mungu wa ahadi, na wewe ni Mungu wa ahadi ambazo unazitimiza. Neno lako limetuhimiza ili Mungu tusijisumbukie kwa jambo lolote, bali katika kila jambo tuweze kusali na kukuomba. Na neno lako limetuhimiza ya kwamba amani yako ipitayo akili za mwanadamu itaweza kututawala. Tunajiweka mikononi mwako ili Mungu unguze hisia zetu, hisia ambazo zimefanya mioyo yetu kuinama, hisia ambazo zimefanya mioyo yetu kujisikia kwamba sisi si wa dhamana, hisia ambazo Mungu hata zimevunja moyo na zingine zikatufanya hata tukayafanya mambo ambayo hayakufurahishi. Mwenyezi Mungu, tunakuomba ili utusaidie. Wacha amani yako itutawale na tunguze hisia zetu kwa njia yako ya kipekee. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Wacha Mungu anguze hisia zako, hisia zetu. Mtazamaji wangu, hilo ni fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa kwa siku ya leo. Na ninaamini kwamba yani Mwenyezi Mungu ataweza na kuunguza Hisia zako. Sijui ni kipi ambacho umeweza na kupatana nacho. Sijui yani ni nini hilo ambalo unasikia kwamba ni ngumu kwako. Sijui ni changamoto za aina gani. Kuokolewa kwetu sio kwamba ukiweza na kuokolewa utaweza na kupatana na changamoto. Kweli kabisa utaweza na kupatana nazo. Utaweza na kupatana nazo. Lakini kulingana na vile ambavyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutufundisha kwamba yani Mungu akaweze na kuunguza hisia zetu. Kile ambacho yani unasikia na uko ndani, unaona ni kama umefika mwisho, Mwenyezi Mungu akanguze hisia zako. Neno la Mwenyezi Mungu likaweza na kusema kwamba yani amani iliyopita akili za binadamu, akili zetu, likaweze na kutuhifadhi. Kuna amani ndani ya Kristo ambayo inaweza na kutuhifadhi. Ikitunguza inatuhifadhi. Hata kama tutapatana na yapi, majaribu ya aina gani, changamoto za aina gani, hayo yote tu tuyaone tu kama mapito. Maana tutaweza na kumalizia tukiwa washindi, yataweza na kutuacha tu kama tumesimama imara. Tuendelee na kumtumainia tu Mwenyezi Mungu. Na huyo Mungu kulingana na vile ambavyo hata mtumishi wa Mwenyezi Mungu ameweza na kutuombea, akaweze na kuunguza hisia zetu. Maana anatembea nasi. Hicho ambacho yani unakisikia, hicho ambacho sijui ni ugonjwa aina gani, sijui ni maumivu ya aina gani ambayo unayapitia kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu ataweza na kuunguza tu hisia zako, na utaweza na kuona kwamba ameweza na kukufikia, ameweza na kukutoa pale, na utaweza na kutoka pale ukiwa mshindi. Haijalishi ni yapi. Ni siku ambapo yani ndugu zetu wao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi, na kwa wewe mtazamaji wangu mwingine yeyote yule, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akutangulie na pia Mungu akubariki. Tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.